Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na kile ambacho kimejiri kunako maandalizi ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba wapo katika matawi yao mbalimbali kuhamasisha watu waweze kujitokeza kwa wengi katika mchezo huo ambao utapigwa siku ya Jumanne kunako dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo siku ya jana walikuwa Mbagala kuhamasisha washabiki wao na wanachama kuweza kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Watu wengi waliweza kuongea mengi, na moja kati ya watu ambao walipewa nafasi ya kuongea katika shughuli hiyo ya jana ni mzee Hassan Dalali ambaye ni miongoni mwa wazee ambao waliweza kuianzisha Simba Day katika miaka ya hapo nyuma karibuni. Na mzee Dalali hapo jana aliweza kufunguka mambo mengi mazito kuhusiana na timu ya Simba Sports Club, na mengi aliyozungumza ni kuhusiana na wanachama kuweza kumpa mshirikiano kocha mpya Adlak Benchika ambaye hivi sasa anakinoa kikosi cha Simba ambacho chini ya uongozi wake ameshashinda mechi moja katika ligi kuu ya NBC, lakini pia ameweza kutoa sare na kufungwa mechi moja katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Mzee Dalali hapo jana kwenye hamasa iliyofanyika pale Mbagala, moja kati ya wazee ambao walipata nafasi ya kuongea alikuwa ni huyu mzee Hassan Dalali, mmoja kati ya waanzilishi wa Simba Day. Kati ya mambo aliyoyaongelea Kati ya mambo ambayo aliyoongelea ni kuhusiana na mshambuliaji wa Simba Sports Club Jean Othos Baleke kukosa nafasi za wazi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, na akisema ya kwamba hilo si jambo la kawaida. Namnukuu baadhi ya maneno ambayo aliyasema kuhusiana na Jean Othos Baleke, striker huyu wa Simba. Anasema Baleke sio mtu wa kukosa magoli ya vile, akimaanisha mchezo ambao walicheza Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ya pale mkoani Morogoro, na Baleke aliweza kukosa magoli ya wazi yeye kama striker. Wazee tupewe nafasi, tuongee na wachezaji, tukasafishe mle ndani. Baleke sio wa kukosa magoli ya vile, akimaanisha kwamba huenda Baleke anachezewa, sio wa kukosa magoli ya vile, kwa sababu Baleke ni striker na ni striker hatari kweli kweli anapokuwa mbele ya lango la mpinzani. Akimaliza kwa kulia, Hassan Dalali ndiyo kauli ambayo aliongea katika siku ya hamasa jana pale Mbagala kuhusiana na striker Jean Othos Baleke ambaye hivi sasa Jean Othos Baleke anashika nafasi ya pili katika wale vinara wa wachezaji wenye magoli mengi kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, huku kinara wa magoli akiwa ni Stephane Aziz Ki akiwa amefunga magoli 9, huku Jean Othos Baleke akiwa na magoli 7 kunako msimamo wa wafungaji katika ligi kuu ya NBC Bara. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na kile ambacho Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa Simba na kiongozi mashuhuri ambaye aliwahi kutokea kunako klabu ya Msimbazi, kuhusiana na striker Jean Othos Baleke kuweza kupewa nafasi ya kukaa na wazee hawa kuongea? Nini mtazamo wako, nini maoni yako wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki? Hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako, kisha na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.